Halo ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania. Karibu tuone matunda yakishaiva yanakuaje na uvunaji wa aina mbili. Tutafanya uvunaji wa kawaida kwa tunda la dragon jekundu, lakini tutafanya uvunaji wa tunda liendelee kuiva kwa tunda la dragon jeupe. Hili mbele yako ni tunda jekundu la dragon ambalo muonekano wake unakuwa kama hivi. Kwa hapa tunda limeshaiva na limekuwa sawasawa, linafaa kuliwa. Lakini ukitaka kujua kwamba tunda lako bado halijafikia kikomo cha kuiva, utatizama hivi vijani ambavyo vipo kwenye tunda ambavyo vina rangi ya damu ya mzee. Vikishaanza kuelekea kukauka, vikishaanza kukauka hivi vincha, unajua tunda langu limekoma kuiva kwenye jani lake. Lakini kwa hapa lilipo bado linaendelea kuiva. Lakini kutokana na mafunzo ambayo yanaendelea, ni vema tukajifunza tuone tukilikata ndani linakuwaje na baada ya kuiva linakuwaje. Sasa hili tutalivuna kwa sababu liko peke yake na yale kule yameshonana. Hili tutavuna kwa namna ambayo litaendelea kuiva. Tunavuna kwa namna ambayo litaendelea kuiva. Kwa hiyo tunatoa sehemu ya kipande cha jani pamoja na tunda kama ifuatavyo. Huu ni mkasi wa kawaida wa kahawa ambao unatengenezwa na kampuni ya Acacia. Ni mikasi migumu sana, unaweza ukatumia kwenye kahawa, kwenye matunda yote, zabibu na kadhalika. Pia unaweza ukakata baadhi ya vimiche vidogo vidogo na miti midogo midogo. Kwa hiyo ni mkasi wa kawaida tu. Sasa nakwenda kulivuna. Kwenye kuvuna unaweza ukavuna, pengine ngoja nivune kwa namna ambayo litaendelea kuiva kama ifuatavyo. Hapa tunda hili nimevuna pamoja na ncha au sehemu ya tawi ambapo lilikuwa limeotea. Kwa hiyo kuvuna na hii sehemu ya tawi itasababisha tunda liendelee kuiva mpaka ubichi ubichi wa hili eneo utakapokwisha, ambapo unachukua muda mrefu sana. Na tutakwenda kuangalia zaidi kwamba hasara na faida ya kuvuna hivi ni ipi kwa mkulima pamoja na mlaji, mnunuzi na muuzaji. Tutakwenda kuona kwenye video zitakazofuata leo hii tarehe 30 mwezi wa 12. Tunda letu linaonekana kama hivi. Hili ndio lilikuwa ua lake ambao tulichavusha na sasa limeshakauka, halina kazi yoyote. Kwa hiyo tunaweza kulitoa tu bila shida yoyote. Na tunda linaonekana kama hivi. Hili ndio tunda letu linaonekana kama hivi. Tunashukuru kwa likes zenu, comments zenu na maswali mnayouliza, tunaamini kwamba yanajibiwa. Kwa hiyo matokeo yanakuwa kama hivi. Hili ni tunda la dragon jekundu, nje jekundu na ndani ni jekundu. Ukilishika kwa uzito unaona gramu zinazoelekea kwenye kilo moja. Gramu ni nyingi kiasi kwamba ukiliongezea uzito kidogo hapa, tunda dogo tu kiasi kidogo linaweza kufikisha kilo moja. Asanteni, ngoja tuendelee na video kwenye uvunaji wa tunda jeupe la dragon.
Mimi na tayari. Sana. Mimi na
Karibu tena tuone uvunaji wa tunda la dragon jeupe ambalo ukilitizama ukilifananisha na dragon jekundu utaona utofauti. Utofauti ni kama hivi. Unaona hili ni jekundu sana, hili dragon jekundu ndani ni jekundu sana, lakini dragon jeupe ndani lina ukijani unaoangaza pamoja na kuwa jekundu, lakini lina ukijani unaoangaza, na hivi vincha vyake hivi havijabadilika kuelekea damu ya mzee kama ilivyo hii.
Bado vina ukijani uliokolea. Kwa hiyo lina design fulani ya mvuto kwa mnunuzi na hata mtizamaji likiwa shambani. Kwa hiyo huu ndio utofauti wa matunda yetu kwa kuyaangalia ya macho. Hili ni jekundu mpaka linaelekea rangi kama inataka kuwa pinki, lakini hili ni jekundu ambayo imechanganyikana na kijani. Pia hili tutalivuna kwa namna ambayo tukilivuna mara moja litakoma kuendelea kuiva. Ngoja tulivune. Hili ndio tunda letu la dragon jeupe. Shokishoki jeupe au pitahaya nyeupe. Muonekano wake utakuwa kama hivi. Ukilitizama unaona lina ukijani tofauti na lile jekundu. Tizama ncha zake. Sasa hizi ncha ndio utofauti huu. Hapa tumevuna kwa namna ambamo litakoma kuiva. Mara lilipotoka hapo sasa halitaendelea kuiva, lakini hili tumelivuna kwa namna ambayo litaendelea kuiva kwa sababu litatumia chakula ambacho kimebaki sehemu ya hili jani. Na kovu lake sehemu ulipovuna linakuwa kama hivi, hilo ndo kovu la jani. Hapo hatutegemei tena jani kutoa tawi au kutoa tunda eneo hilo, sasa unakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo katika matunda yetu yale matano tumebakiza manne. Tutaendelea na masomo mengine kwa video zinazofuata. Asanteni.